Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Hebu kama una amani punga mkono wako juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake. Tupa neema kuwepo mahali hapa ili tuweze kuzianza habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Fadhili Disanola. Nimeokoka, nampenda sana Yesu. Nimeoa na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Imempendeza Mungu nije nianze hapa kuhubiri habari njema wakati mchungaji bado anakusanya kusanya nguvu zingine, maana amekuwa na mizunguko kadhaa pasipo kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tangulia pale ukatengenezage njia, alafu na mimi nitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utakuwepo mahali hapa kusikiza habari njema za Yesu. Mungu akubariki baba. Barikiwa waimbaji wote ambao wamekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Basi huu ni wakati mzuri kwenda kuyasikia maneno ya Mungu. Nikuombe usitoke kwenye hivi viwanja vya mkutano. Sitakuchelewesha, utatoka kwa wakati kabisa na utawahi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Soma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Nasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Baba Mungu, asante na kushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Ni siku ya kwanza ya mkutano kuwepo mahali hapa kwenye jukwaa hili kuzinena habari zako njema. Kama lisemavyo neno lako ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari za neema. Tuko mahali hapa Bwana Yesu mwangaza kwa ajili ya kukuhubiri wewe Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, shuka, tembea, useme na watu walioko mahali hapa, useme na watu walioko nyumbani. Bwana Yesu, usiwaache hata wanaopita barabarani, maana neno lako lina neema tena lina nguvu, likalete wokovu kwa kila mtu. Katikati ya jioni hii, Roho Mtakatifu shuka, tembea, jifunue na kutenda mambo makubwa. Katika jina la Yesu sema ameni. Sijasikia, sema tena ameni. Sijasikia, sema tena ameni. Sema tena ameni. Basi tunamshukuru Mungu, tumeanza siku yetu ya kwanza ya mkutano mahali hapa, na nimeanza kuyasoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Warumi, maandiko ambayo yamenenwa na mtumishi wa Mungu Paulo kwa habari ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Mtumishi wa Mungu Paulo ambaye alipakwa mafuta na Yesu mwenyewe akazunguka duniani kwa ajili ya kuzinena habari njema. Yeye anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Na hii ni wiki ambayo tuko mahali hapa tunahubiri Injili ili iweze kuleta wokovu kwa watu. Sema ameni. Sema tena ameni. Kwa sababu kazi ya Injili inapohubiriwa inakuja kutengeneza, inakuja kufungua, inakuja kuweka huru, inakuja kuhuisha. Na hiyo ndiyo kazi ya Injili. Mungu alipoona watu hawapo katikati ya uhuru, hawapo katikati ya usalama, wapo kwenye vifungo, wapo kwenye kuonewa na Ibilisi, wapo kwenye kuteswa na mambo mbalimbali ya ulimwengu huu, alisababisha Injili ije duniani ili iweze kuleta wokovu kwa watu wote watakaoiamini Injili. Paulo anasema Sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu unaoweza kuleta wokovu kwa kila mtu anayeweza kuiamini Injili. Mahali popote ambapo inahubiriwa Injili, inakuja kufungua, inakuja kuhuisha, inakuja kuweka huru, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu mwenyewe ambao unaweza kuleta wokovu kwa mwanadamu. Mwanadamu pasipo Injili hana usalama. Mwanadamu pasipo Injili hana uzima. Mwanadamu pasipo Injili hana raha ya maisha. Mwanadamu pasipo Injili amefungwa na Ibilisi, anatembea kwenye mitego ya shetani. Na kama anatembea kwenye mitego ya shetani, manake muda wowote na wakati wowote anaweza kunaswa na Ibilisi. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, mwanadamu hayuko salama, yupo katikati ya mitego ya shetani. Kwa huruma za Mungu kumpenda mwanadamu, alisababisha Injili ije duniani ili iweze kuokoa watu. Alisababisha Injili ije duniani ili iweze kufungua watu. Alisababisha Injili ije duniani ili watu waweze kuwekwa huru. Hata kama wapo duniani wanateswa, wanasumbuliwa, wanahangaishwa, hawana amani kwenye mioyo yao, hawana furaha kwenye maisha yao. Ilitumwa Injili ije duniani ili iweze kutengeneza maisha ya watu. Maana yako maisha ya watu ambayo yamefungwa na shetani. Shetani anawaonea, anawaburuta, anawatesa, anawahangaisha. Huruma za Mungu ni kubwa kwa wanadamu. Ililetwa Injili ije duniani ili iweze kuwafungua watu mpaka wa mwangaza. Sema ameni. Sema tena ameni. Paulo anasema sione haya Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu unaoweza kuleta wokovu kwa watu. Injili ni nguvu za Mungu mwenyewe. Injili sio maji, Injili sio mafuta ya upako, Injili sio vitambaa vya baraka. Injili ni uwezo wa Mungu mwenyewe aliyeketi juu mbinguni. Kwa hiyo Injili ikishuka kwa mtu inakuja kumfungua, inakuja kumuokoa, inakuja kumweka huru. Hata kama huyu mtu amefungwa na Ibilisi, maisha yake yapo hatiani, anapoikubali Injili anawekwa huru. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Huo ndio msaada wa Mungu kwa wanadamu wote wanaokaa chini ya jua. Aliona alete Injili ili watu waweze kuwekwa huru. Injili sio ya kuionea haya. Injili inafungua watu. Wapo watu ambao walikuwa wameonewa na shetani, walikuwa wamefungwa na maisha yao yalikuwa hatiani, hawakuwa na amani katikati ya mioyo yao. Shetani aliwaburuta huku na kule, aliwapigiza pigiza anavyojua mwenyewe, lakini walipoisikia Injili wakaiamini, ikawaweka huru, wakafunguliwa, vile vifungo vikawaachia, yale masumbufu yakawaachia, zile adha zikawaachia. Kwa hiyo Injili ni uwezo wa Mungu, unaweza kuleta wokovu kwa mwanadamu. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Kila mahali inahubiriwa Injili ili iweze kuwafungua watu. Kila mahali inahubiriwa Injili ili watu waiamini wawekwe huru. Kila mahali inahubiriwa Injili. Ukifungua kwenye TV unakutana na Injili, kwenye maredio unakutana na Injili. Ni huruma za Mungu kwenye ulimwengu. Wapo watu ambao hawana amani kwenye maisha yao, hawana furaha kwenye maisha yao. Wengine wamezunguka kwenye ulimwengu kutafuta amani, lakini hawakuweza kuipata. Kwa huruma za Mungu tume Injili mwangaza, ili watu waiamini Injili waweze kufunguliwa, ili watu waiamini Injili waweze kuwekwa huru. Maana Injili ni kazi ya Mungu mwenyewe. Ilikuja kufungua watu, ilikuja kuinua watu, ilikuja kuhuisha watu, ilikuja ili watu wawekwe huru. Mungu ana huruma nyingi kwa wanadamu, akaituma Injili. Imekuja mpaka hapa ili iweze kukuweka huru, imekuja mpaka hapa ili ufunguliwe, imekuja mpaka
Hapa ili huruma za Mungu zikujilie. Huruma za Mungu ni Injili. Aliona itume ulimwenguni, alipoona watu wanahangaika, watu wana mateso, watu wana visumbufu, watu wana mahangaisho, akasema nitaipeleka Injili, maana mwanadamu niliyemfanya kwa mfano wangu yupo kwenye maonezi, shetani anamfanya vile anavyotaka. Kwa huruma zangu nitapeleka Injili duniani, nayo itahubiriwa pande zote. Mashariki Injili inahubiriwa, magharibi Injili inahubiriwa, kaskazini Injili inahubiriwa, na kusini nako Injili inahubiriwa. Wazungu wanahubiriwa Injili, Waafrika wanahubiriwa Injili, Wabongo tunahubiriwa Injili. Kila mahali Injili inaenda ili watu wafunguliwe, ili watu wawekwe huru. Injili ni huruma za Mungu mwenyewe. Leo tumeleta Injili ili uweze kufunguliwa. Leo tumeleta Injili ili uweze kuwekwa huru. Haijalishi ni shida ya namna gani ambayo imefunga maisha yako, ukimwamini Yesu kwenye Injili ya jioni ya leo unawekwa huru. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Wakati Paulo anaihubiri Injili, ilibidi aiweke bayana katikati ya masikio ya watu wote waliokuwa wanamtazama. Wengine walijaribu kutafakari, walifikiri Injili labda ni ujinga fulani au ni mambo yaliyopitwa na wakati. Paulo akawaambia Injili ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kama ni uwezo wa Mungu, siwezi kuionea aibu Injili. Nitaihubiri mahali popote, nitaihubiri kila kona ya dunia hii, ili watu wajue kwamba Injili ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Wapo watu ambao wanatakiwa waipokee Injili ili wawekwe huru. Wapo watu ambao wanatakiwa waipokee Injili ili waweze kufunguliwa. Wapo watu ambao wanatakiwa wakutane na Injili ili maisha yao yaweze kuwekwa huru. Na Injili jioni ya leo imefika mpaka mahali hapa. Inamtaka mama mmoja, inamtaka kijana mmoja, inamtaka binti mmoja aikubali, aikubali, iingie ndani ya moyo wake, imtengeneze, imuhuishe, imuogeshe. Maana Injili inatengeneza. Mahali popote imepita Injili iliwafungua watu. Mahali popote imepita Injili iliwaweka watu huru. Walikuwepo watu ambao wameteswa na ulimwengu, shetani amewababiza kwenye ulevi, hawana furaha kwenye maisha yao, walikuwa wameburutwa burutwa huku na kule, hawana amani, wanaishi maisha ya shida ya tabu. Walipoikubali Injili iliwashepu, iliwatengeneza, wakakaa sawa, wakakaa imara, wakawa vizuri. Kwa sababu Injili ikifika ndani ya mtu, Injili huwa haikosei, huwa inatengeneza. Injili huwa haikosei, huwa inarekebisha. Injili huwa haikosei, huwa inaweka sawa. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Hata kama uko nyumbani kwako umekaa, yako mambo ambayo yanaumiza ubongo wa akili yako, unajaribu kutafakari, wapi naweza nikakimbilia nikapata msaada. Umeenda kwa manabii, wamekupa mafuta ya upako lakini hayajakusaidia. Wamekupa maji ya baraka lakini hayajakusaidia. Wamekupa vitambaa lakini havijakusaidia. Moyoni mwako una mateso, unawaza wapi utaenda. Tazama, iko sauti mahali hapa inakuita. Hii ni sauti ya Yesu mwenyewe, inaweza kuleta msaada kwenye maisha yako, hata kama yamefungwa na ibilisi, hata kama shetani ameyagandaganda alafu ameyang'ang'ania, anaweza kuyaachia. Unapoikubali Injili unawekwa huru. Unapoikubali Injili unafunguliwa, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Wapo watu ambao walipoisikia Injili wakaikimbilia, walipoikimbilia Injili walifunguliwa, wakawekwa huru. Sema ameni tena. Hiyo ndiyo kazi ya Injili. Mahali popote inapita Injili inarekebisha, inatengeneza. Injili ni zaidi ya katapila, linaposhuka ndani linatengeneza tengeneza, lina karabati karabati, linakushepu shepu. Hata kama shetani amekugandamiza, amekutesa kwenye baadhi ya maeneo, unapoikubali Injili inakuweka sawa, inakurudisha. Hata kama shetani amekusumbua kwenye uzinzi, amekutesa kwenye ulevi, Amekuhangaisha kwenye ulimwengu, amekusumbua kwa waganga wa kienyeji, amekutesa huku na kule. Ukikubali injili jioni ya leo, inakuweka huru, inakufungua, unakuwa imara. Wapo watu ambao ndugu zao waliwakataa, wakabaki wana vilio, wakabaki wana huzuni kwamba ni wapi tutakimbilia, wapi tutapata msaada, ni nani atakayeweza kunikumbuka, nani anaweza kunifikiria tena. Walipozunguka walikosa msaada. Wengine waliachwa na mama zao, wengine waliachwa na baba zao, wengine waliachwa na ndugu zao, wengine walifukuzwa kazi, hawakuwa na sehemu ya kukimbilia, walibaki na huzuni. Mioyo yao ilikuwa ina mashaka, ilikuwa ina wasiwasi, hawakujua ni wapi wanaenda. Lakini katikati ya mahangaiko, katikati ya mateso, walisikia habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Walipokimbilia huko walipata msaada. Maana ndani ya injili unamkuta mama yako, ndani ya injili unamkuta baba yako, ndani ya injili unaukuta msaada. Injili ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Injili ni nguvu za Jehova, Jehova, Jehova. Haleluya, haleluya. Watu wakikubali injili wanaweza kufunguliwa, wakikataa injili wanaenda kudanganywa.
Sema ameni tena. Sema ameni tena. Kuna watu wanahangaika, anaenda anatoka hapa leo, kesho anaenda Mwanza, anaambiwa ametokea nabii mwingine yuko Dar, anapanda gari anaenda Dar, anaambiwa ametokea mwingine yuko Arusha, anapanda gari anaenda Arusha. Ana mateso, ana masumbufu, anahangaika, anasema wapi naweza nikasaidiwa? Amenyweshwa mafuta ya kunyweshwa, lakini hakupata msaada. Amezunguka vya kuzunguka, hakupata msaada. Amekata tamaa, amekaa nyumbani kwake, anasema bora nife tu na tisho langu, bora nihangaike tu hivyo hivyo.
Leo tunakutangazia habari njema kwamba injili ni uwezo wa Mungu. Hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kutulia nyumbani. Unatakiwa uje kwenye hivi viwanja ili ukutane na neema ya Mungu mwenyewe. Unatakiwa uje kwenye hivi viwanja ili ukutane na injili ikufungue, ukutane na injili ikurekebishe. Maandiko yanasema alikuwepo mtu mmoja ameteswa na ibilisi, amehangaishwa kwa muda mrefu. Yule mtu aliacha kukaa nyumbani, akaanza kukaa kwenye makaburi. Ndugu zake walipomfuata wakamrudisha nyumbani, alitoroka tena. Walipomchukua walimfunga kwa kamba, wakamwambia kaa nyumbani usiondoke. Alizikata kamba, alikimbilia makaburini. Walipomfuata tena wakamfunga kwa minyororo, akaikata minyororo, akakimbilia makaburini. Makaburi yakawa ndio makao yake, makaburi ikawa ndio nyumba yake, makaburi ikawa ndio mitaa yake ya kutembea. Huyo mtu aliteswa na ibilisi, huyo mtu alihangaishwa, huyo mtu aliteseka sana, alikuwa hana msaada. Ndugu zake walimuacha,
wakasema huyu muacheni tu huko huko, maana tumetumia kila njia tumeshindwa, muacheni abaki huko huko.
Alibaki na mateso, alibaki na masumbufu, lakini aliposikia injili aliweza kupata msaada. Maandiko yanasema huyu mtu aliyekuwa amefungwa alikaa makaburini, alitafuta mawe yenye ncha kali, alianza kujichana chana kwenye mwili wake. Hakuwa na msaada wowote. Watu waliacha kupita kwenye ile njia, wakasema msiende huko. Kwa nini? Yupo mtu ambaye shetani ameyakamata maisha yake, ameyaweka kwenye kiganja chake, anamchezesha kile vile anavyotaka, anamgeuza geuza vile anavyotaka, hana ujanja wowote, maana ibilisi ameyakamata maisha yake, anamtesa, anamsumbua, hakuwa na msaada wowote. Yalikuwa ndo maisha yake ya kujichana chana. Watu wakasema hiyo njia msipite, kule kuna taila mbele, akiwakamata atawafanya vibaya, atawalalua, atawapiga kwa mawe. Watu wakaacha kupita ile njia. Siku moja Yesu akasema, nataka niende kule, kuna mtu wa kumsaidia, nataka nivuke ng'ambo ya pili, kuna mtu wa kumfungua. Kama Yesu alivyosema, nendeni mpaka mwangaza. Kuna watu wa kufunguliwa, kuna watu wanatakiwa wapate neema, kuna watu wamenaswa, kuna watu wanatakiwa waikubali injili ili waweze kuwekwa huru.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, tupande kwenye chombo twende ng'ambo ya pili. Yupo Mgerasi kule anatakiwa aipate
Injili. Hebu sema injili. Sema injili. Sema injili.
Yesu alipanda kwenye chombo, alienda mpaka ng'ambo ya pili. Aliposhuka alimkuta Mgerasi, shetani amemburuta, ameharibu maisha yake, amemfunga, anamburuta vile anavyotaka mwenyewe. Nywele zake zimekuwa ndefu wala hazitamaniki, makucha yake ni marefu wala hayatamaniki, alishasahau kuoga, yupo vifungoni. Ibilisi amemkamata, amemwambia hapa huwezi kuondoka kwenye mikono yangu. Yule Mgerasi alikuwa ameteseka kwa muda mrefu sana, hajui wapi atapata msaada. Alipoinua macho yake kwa mbali, aliona mwanaume Yesu anashuka kwenye chombo. Akina Petro akamwambia, Bwana mkubwa, usiende, yule mtu ni hatari sana, atakupiga na mawe. Yesu akasema, hapana, nilikuja kwa ajili ya watu kama hawa ili niwaweke huru. Nilikuja kwa ajili ya watu kama hawa ili niwafungue. Nilikuja kwa ajili ya watu kama hawa ili niwasaidie. Yesu alishuka chomboni akamfuata Mgerasi. Zile pepo zikapiga kelele zikisema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu? Yesu akasema, sina stori na mapepo, harakisha mtoke ni mtu huyu.
Wakasema, tunakuomba Bwana,
turuhusu twende kwenye nguruwe. Yesu akasema, usamani wa mtu haufananishwi na nguruwe. Usamani wa mtu ni wa kipekee. Tokeni mkawaingie nguruwe. Zile pepo zikatoka. Yule Mgerasi akajikuta amekaa sawa. Yesu akasema, mnyoeni nywele zake huyo, nendeni mkateni na hizo kucha, muogesheni kwa maji mazuri, mpakeni mafuta, mvikeni mavazi mazuri mororo, aweze kupendeza tena. Injili ikayageuza maisha ya Mgerasi ambaye alikuwa amesahaulika. Aliporudi kwenye mji wao, watu wakashangaa, wakasema, je, ni yule Mgerasi ambaye alikuwa amefungwa na pepo, aliyekuwa anakaa makaburini? Yule Mgerasi akasema, ni mimi, nimekutana na Injili imenifungua, nimekutana na Injili imeniokoa, nimekutana na Injili imeniweka huru. Sema ameni tena. Haleluya.
Injili huwa haikosei, mahali popote inaenda huwa inatengeneza. Sema ameni. Sema ameni.
Watu waliomjua Mgerasi walianza kumshangaa, wakasema, ni huyu ambaye tulimfahamu, ni huyu ambaye tulijua amenigwa, ni huyu ambaye alikuwa ameteseka kwa muda mrefu, ni huyu ambaye alikuwa taira, ni huyu aliyekuwa anaokota makopo.
Yeye akasema, ni mimi. Hamna haja ya kujiuliza mara nyingi.
Nimekutana Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ameyakarabati maisha yangu, ameyatengeneza, amecreate upya tena, amenifanya nimekuwa imara, amenirudishia usamani uliopotea, amenirudishia ubora uliopotea. Injili inarudisha vilivyoibwa, vilivyoliwa na maneno na madumadu na tunutu na nzige. Injili inavirudisha tena. Injili ina uwezo wa kuhuisha vitu ambavyo vilikuwa vimekufa, vimezima kabisa. Kwa nguvu ya Injili vinarejea tena. Hebu mchapie Yesu makofi, sema ameni tena. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi ya Injili. Na mahali popote imepita Injili iliweza kuwafungua watu. Mahali popote imepita Injili iliweza kuwaweka watu huru. Alikuwepo mtu mmoja kipofu, hajawahi kuliona jua, ndivyo alivyozaliwa. Alizaliwa haoni hivyo hivyo.
Siku moja alikutana Yesu.
Yesu akamwambia, nenda kanawe. Alipoenda kunawa kwenye mto fulani, akajikuta anaona. Aliponawa kwenye ile birika, akajikuta anaona.
Alikuwa kipofu, alikuwa haoni, alikuwa anaombaomba 200 300, akajikuta anaona tena.
Macho yalikuwa yameibwa na shetani, yakarejeshwa. Alipoanza kutembea, watu walipomuona wakasema, je, ni yeye aliyekuwa kipofu ama ni mtu mwingine?
Akasema, ni mimi mwenyewe, nimekutana na Injili imenipa kuona. Sema ameni.
Sema ameni tena. Ukikutana na Injili utafunguliwa, utawekwa huru, utaimarishwa. Sema ameni tena. Siku moja tumetulia kanisani, tumelala. Usiku wa manane tukaona watu wanakuja na magari. Wakatugongea hodi hodi hodi. Tukafungua milango. Tulipofungua tukakutana na mtu, tukakutana na watu wanatuambia tuna shida watumishi wa Mungu, tunahitaji maombi. Mchungaji yuko wapi? Tukamwambia mchungaji hayupo. Tutafanyaje sasa? Tukamwambia mchungaji hayupo, lakini bahati nzuri Yesu yupo, Yesu hajaondoka. Mna shida gani? Sasa tuna mtu amefungwa, amegeuzwa akili na shetani, ufahamu wake umegeuzwa, amekuwa taila, anazungumza vitu visivyofaa, visivyoeleweka, visivyokuwa na maana. Akili yake imekamatwa na shetani. Tukamwambia mshusheni kwenye gari. Wanamshusha dada watu mzuri, lakini hawezi, hana ufahamu uliokaa sawa, anaongea ongea tu ovyo.
Tukasema hapa mmekutana na Injili ambao ni uwezo wa Mungu. Ukishuka ndani ya mtu unaweza kukarabati, unaweza kuhuisha, hata kama vilikuwepo vitu vimefungwa mahali vimefichwa, Injili inavirudisha mahali pake. Maana Injili ni huruma za Mungu mwenyewe. Shetani ndiye anayewatesa watu, shetani ndiye anayewafunga watu, shetani ndiye anayewaonea watu. Lakini unapokutana na Injili, manake umekutana na Mungu mwenye huruma, umekutana na Mungu mwenye rehema. Huyo atarejesha vilivyoliwa na shetani, huyo atarejesha vilivyochukuliwa na adui.
Tukamwambia huyu mtu atakaa sawa, mleteni ndani kanisani. Hawaamini, nasema kweli mchungaji? Sasa mleteni. Wakambeba wakamleta. Tukasema Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unaweza kutenda maajabu. Hebu nyosha mkono wako watu wakujue unaweza. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Sema ameni tena. Tuko CGM kasa tunaombeaga magonjwa tu. Nasikia tumbo linauma, tunamwombea anapona. Sasa leo tumeletewa mtu chizi.
Yesu akasema uwezo wangu sio wa kuponya magonjwa peke yake. Uwezo wangu hauishi kwenye magonjwa peke yake. Uwezo wangu unadumu mahali pote, unapita sehemu zote, unatembea kona zote, unafungua vifungo vyote. Una uwezo wa ajabu umo ndani ya Yesu ambao ukishuka unaweza kuhuisha, unaweza kutengeneza. Haijalishi ni tatizo la namna gani, kwa Mungu yote yanawezekana. Na huo uwezo umewekwa kwenye Injili. Mahali popote inahubiriwa Injili, Mungu huwa anashuka mwenyewe ili aje alithibitishe neno lake.
Sema ameni tena. Tukabadilika mikono, kemea kweli pepo, toka pepo chizi, toka pepo taila. Dada hata haelewi. Tukasema hasa hapa leo ndo penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini tukasema yupo Mungu ambaye anaweza kutenda maajabu. Baada ya maombi mengi
tukaona mtu anafunguliwa, anaanza kushangaa shangaa. Tukamwambia vipi? Anasema nimekuja kujaje hapa? Tukamwambia
tulia, umekuja ukutane na Yesu, maana Ibilisi alishaiba uhai wako, maana Ibilisi alishaiba ufahamu wako, lakini Yesu amekurejeshea, umekaa kwenye hali ya usawa.
Tuambie ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Asema asanteni watumishi wa Mungu, mimi nimetoka tu kazini vizuri, sijui amefanyaje fanyaje huko kazini na watu wenzie, wafanyakazi wenzie, wakakorofishana, wakamtengeneza hivyo walivyomtengeneza, mpaka akaja wakati huo hajielewi kabisa.
Tukamwambia Yesu ameyafungua maisha yako, Yesu amekuokoa, Yesu amekuweka huru.
Unatakiwa uiamini Injili ili ubaki kwenye usalama milele. Sema ameni.
Watu walio ndani ya Injili wanatembea kwenye usalama,
maana Injili ni usalama Bwana wewe.
Injili ni uwezo wa Jehova, Injili ni uzima, Injili inaleta amani, Injili inaleta furaha, Injili inaleta uzima, Injili inaleta uponyaji. Inapohubiriwa Injili inaleta afya njema, hata kama afya zilikuwa dhaifu, inaposhuka Injili
inatengeneza. Sema ameni.
Sema ameni.
Paulo anasema sionei haya, nitahubiri watu warefu injili, nitahubiri watu wafupi injili, wanawake watahubiriwa injili, wanaume nao watahubiriwa injili, masikini watahubiriwa injili na matajiri watahubiriwa injili. Injili haichagui watu, injili haichagui sura, inaenda kwa watu wa dini zote, inaenda kwa watu wa lugha zote, inaenda kwa watu wa makabila yote. Injili inaita, injili inatengeneza, injili inafungua, injili inaweka huru. Jioni ya leo injili inahubiriwa kwenye jukwaa hili, inakuita mkazi wa Mwangaza, ili kuweke huru, ili kufungue, ili kuponye,
ikuimarishe. Sema ameni. Simama kwa miguu yako, sogea mbele tu.